A very good morning. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibuni kwenye maombi ya wafanyakazi.
Yes, we are going to pray together, start our day in the presence of God,
Kwa hiyo tutaenda kuomba pamoja, tuanze siku yetu katika uwepo wa Mungu,
so that today things can be really different in your life.
ili siku ya leo vitu vi tofauti maishani mwenu.
Now, I want to share with you the word of God quickly here.
Kwa hiyo nataka nikupatie neno la Mungu kwa haraka hapa.
It's in Psalm 16, verse number 8.
Zaburi 16 mstari wa 8.
It says like this here: I have set or I have put the Lord always before me.
Nimemweka Bwana mbele yangu daima,
Because he is at my right hand,
kwa kuwa yuko mkono wangu wa kuume,
I shall not be moved.
sitaondoshwa.
These words were said by who?
Kwa hiyo haya maneno yalizungumzwa na nani?
These words were said by David.
Kwa hiyo haya maneno yalizungumzwa na Daudi.
When we talk about David,
Kwa hiyo tunapomzungumzia Daudi,
we talk about the man that has faced many battles.
kwa hiyo tunamzungumzia mtu ambaye alipitia vita vingi.
More than anybody in the Bible.
Kwa hiyo kuliko mtu mwingine yoyote,
David faced many battles.
Daudi alikutana na vita nyingi,
But most of those battles he overcame.
lakini vita zote zile alizishinda.
And here we understand why he was overcoming those battles.
Na hapa tunaelewa kwa nini ameshinda vita hizo.
Because he said, he has put the Lord always, meaning all the time.
Kwa sababu amesema, inamaanisha amemweka Bwana mbele yake, inamaanisha kila wakati, kila wakati, muda wote.
All the time. And if we want victories every day, my friends,
Na kama na sisi tunataka ushindi,
we have to be like David also.
tunatakiwa tuwe kama Daudi pia,
And every day to put God before us.
na kila siku tumweke Mungu mbele yetu.
Because you face battles also.
Unakutana na vita na wewe kazini, shuleni, biashara, watu hawakulipi vizuri,
At work, at school, in your business, people are not paying you well. Things are difficult. You are looking for a job. It's hard for you to get it.
vitu vinakuwa ni vigumu, unatafuta kazi upati.
But if you put God before you, you invite God in everything that you do.
Lakini kama ukimweka Mungu mbele yako, yaani ukimkaribisha Mungu katika kila unachokifanya,
You pray, you use your faith, you trust the word of God, you trust the promises of God.
kwa hiyo unaomba, unatumia imani yako, unalitumainia neno la Mungu, unatumainia ahadi za Mungu, unamweka Mungu mbele yako.
You are putting God before you. And do that today.
Nafanya hivyo leo.
Put him before you.
Kwa hiyo muweke mbele yako, na chochote utakachokutana nacho siku ya leo.
And whatever you are going to face this day, just like David, you will overcome.
Kwa hiyo kama Daudi utashinda.
Did you understand that?
Mmeelewa vizuri?
So we are going to take another break.
Tutaenda ku matangazo kidogo, tukirejea tutaenda kuwaombea.
When we come back, now we are going to pray for you. But remember, join us in our services today for you to come and learn how to be successful.
Lakini kumbukeni, ungana nasi kwenye ibada ya leo ili uje ujifunze jinsi ya kufanikiwa. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo kwa ajili ya kupatiwa huduma ya maombi na maombezi. Barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Ukonga Mzambarauni, nyuma ya gorofa linalotazamana na shule ya msingi Mzambarauni, katika ukumbi wa Kilinjiko. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji. Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendo kasi. Karibu upatiwe huduma.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Oh Holy Spirit, in the name of Jesus, we call upon you just like David, the man who faced so many battles in the Bible, but he overcame a lot. And he's making us to understand why he overcame, because he had put you always before everything. Before everything, he put you there, my Lord. That's why you were able to fight for him and give him victory. And that's what we do, my Lord, this morning. Bless all the workers of Tanzania, my God. Guide them into victory so that through them, my Lord, you can lead this country to prosperity. Consecrate and bless the water when we drink together with your people. Let them receive the strength, my Lord, of faith, the strength of that comes from you, my God. In the name Of the Lord Jesus Christ. Amen. Drink your water, please.
Kunywa maji yako sasa, Yamebarikiwa.
It is blessed. And receive the strength of God.
Na upokee nguvu ya Mungu.
Be strong right now. You are blessed. We have come to the end of the program, but tomorrow we are going to be back again.
Umebarikiwa. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, Lakini kesho tutarejea tena.
Until then, may God bless you. Bye bye.
And this is Workers' Prayer.